Will always get hurt. Always. So women need to practice hypergamy and it requires intellect. Very important. Turudi kwa Nyako because we are doing analysis. Now, nimesikia Nyako akitusi watoto wa Akothee. I think it is shameful. Nimesikia Nyako akisema watoto wa Akothee ni sura mbaya. I believe Akothee has gorgeous children. They are very beautiful. I also think Nyako has beautiful children too. And I think it is shameful that we are at a place where we cannot confront ourselves as grown women and we are dragging children into our fights. Unaona? You don't need to drag children into your fights. Unaelewa? Watoto wenye tunawaongelea ni watoto wakubwa. Nyako ako na watoto wakubwa, Akothee ako na children are able to see these things on TikTok. There is no need. Kama nyinyi ni wanawake wenye mnajitambua, mujitusi tu kivyenu. Wacheni kuingiza watoto kwa matusi yenu bwana. Tuache hivyo because unajua nini? Mtoto ni mzuri kwa mzazi wake. Huwezi sema ati mtoto wa mtu ni mwagli. Hata we pia Nyako, mtoto wako anaweza kuwa ako ugly to some of us. You think that you have the most beautiful children, no? Omera mono nyuolo oko ka. Wanawake wamezaa hapa nje. La, unaweza pata kama hao watoto wako pia wako ugly in the eyes of other people. But I understand why Nyako was calling Akothee's children ugly. And I'm gonna tell you this because nafanya analysis. Nyako alikuwa anaita watoto wa Akothee ugly kwa sababu watoto wake wale wawili peke yake amezaa na wazungu ndio wako good looking. Yes. She does not believe that children wenye wameolewa, wamezaliwa na watu ambao weusi ni warembo. That is why she also has never been open about bringing her own daughter that is black to the public. She is open to bringing only the children that she has given birth to na wale watu weupe ndiye analetanga hapa kwa kamera, lakini yule mtoto wake mwenye ni mweusi alizaa na Mtogo, Nyako aletangi kwa kamera kwa sababu anaaibika na huyo mtoto wake. Unasikia? Unasikia? So apendi hiyo ndo shida yake. Yeye pia kuna hiyo ukoloni imemwingia kwa kichwa, ana believe eti watu weupe ni saviors. That's why she constantly talks about, "Oh, I live in Europe." Guys, you live in Europe, but you still come here to borrow people money to feed people in Kenya. If you are successful in Europe and you live in Europe and you're doing well in Europe, you don't do a mchango to feed street kids, my friend. Urudi kwa Wakenya kufanya hiyo pesa, kuchukua pesa. No. If you think Europe is good, you are supposed to utilize Europe, get money from Europeans, use that money from Europeans to feed Kenyans kama unajitambua. You don't come back to Wakenya. Unasikia? Uleti Wakenya. You don't do, no. Uko hii story ya watu kukuja kuambia watu, "Oh, I live in Europe. I live in America." No. If you live, mwingine huko nilimsikia akisema eti I have a British passport. Chekesha. Uko na British passport lakini huwezi ukatumia hiyo in schools. What we need is education. Tunahitaji vitabu na masomo kwa watoto, sio religion. Ati sasa we are at a place where we are discussing if somebody needs to wear a hijab or not. That's bullshit, man. Please, we need to remove completely the idea of religious indoctrination in school systems za Kenya. Important. Tutoe stori za religion kwa mashule. Shule ni shule, heshimu shule, heshimu school code ya shule na bas, hivyo. Tuelewane. That is what my opinion is. Ukienda kwa shule, respect the school code. Respect the school code of conduct. When you're going there, their code of conduct and you need to go there. Usiende kwa shule ya mtu alafu unataka kwenda kuimpose yani maadili yako na dini yako kwa shule ya mtu. Ai, hapana. Guys, please let's just be reasonable. That's my opinion. Unaona, kama unajua wewe ni Muislamu na it's a public school, but that does not mean that you impose your religious beliefs on it. No. It's simple. You cannot go imposing your religious beliefs in a school just because it's public. It doesn't matter. Your religious beliefs are your religious beliefs. Those are your personal choices. You cannot impose those in a learning institution. I think we need to start separating Hebu sikia. Mnaona watu wenye wako hapa hivi vile vichwa zao ni mbaya. Mwingine ameandika hapo eti ama aacha shule. Ati ama aache shule. Guys. Guy, chekesha. Yeah. You people are crazy. So aache shule, aache kusoma. Atoke kwa shule kwa sababu ya hijab. Guys, let's be serious guys. Tunaheshimu kila mtu na mavazi yake, lakini guys, we need to respect our learning institutions. Aki, tukue tu honest hapa. Tukianza kuleta religion kwa mashule, basi wale watu wa Bishop Owuor pia waende na magunia. Let's be honest, si watu wa Owuor wanavaa magunia? Basi kama watu wenye wanataka wa Owuor wakianza kutaka kwenda na gunia kwa shule, mtakataa? Will you refuse? Watu wa Roho Israel wakitaka kukuja kwa shule na zile uniform zao za Roho Israel na wanataka kupiga ngoma saa 6 ya usiku every night, mtakataa? You'll be uncomfortable, si ndio? Hamtataka. Thank you, Winter. Mtakataa? Wakorino pia wakitaka kuvaa vile wanataka kuvaa, mtakataa? Please, let's separate religion. Tutoe stories za religion and school and our learning institutions. Let us kwa vizuri, because tukianza kuimpose na kubring religion and our religious beliefs and practices in the schools and the learning institutions, tutakuwa tumepotea. Tutakuwa tumepotea. Tutakuwa tumepotea kabisa. Tutakuwa tumepotea. Aya, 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 aya. Wacha niingie kwa hii mada. Wacha tuingie kwa mada. Akothee na Nyako wamekuwa wakivurutana pamoja na Jacqueline Ombewa. Wamekuwa wakivurutana, wakitusiana, wengine wakisema vile wako na class, wengine hana class, mwingine anaona vile ni bilionea, mwingine sio bilionea, mwingine anaongelelea kinembe ya mwenzake, mwingine hana kinembe long sleeve, mwingine anasema sura ya mwenzake inakaa kama matako. Nyako aliambia Akothee sura ya Akothee ni mbaya kama matako yake. Guys, mliona picha ya matako ya Akothee ya Nyako ni mbaya? Ilikuwa mbaya. Hiyo picha ya matako ya Nyako ilikuwa very bad. Hiyo yenye nani JB alipiganga. Unajua JB alikuwa anangoja matako yake picha alafu alikuwa ana share. Hiyo picha ya matako yake si mzuri. So akaambia Akothee eti nini sura yako ni mbaya kama matako yangu. Akaanza kusema watoto wake ni wabaya, ni wa sura mbaya na kila kitu kama hiyo. Unaona? Akaanza kusema masomo ya watoto ni gani. Huyu ni Jacqueline anasema eti masomo ya watoto wa Akothee ni gani, eti watoto wamesoma business studies. Thank you so much those of you who are complimenting me. Ati oh, mara Jacqueline anasema ati Akothee ana swimming pool, ati ako na swimming pool ya matakataka yenye ni chafu na vitu kama hizo. Huyu mwingine ako pale anamtusi na mamake na kudinywa na kudinywa, umedinywa, unaleta mwanaume mwenye anakudinya, unaleta jijiwo nyithindi. Acha nirudi kwa Kijaluo. Mon gi te ofuwo, awachonu. Akothee ofuwo, Jacqueline ofuwo, Nyako bende ofuwo. Gin mon moming' ma wigi ni piny. Onge ng'at mariek kanyo igi kata di, kata achiel. Nikech mon gi king'iyo gi maber, gite giwuok e history gi families ma ok ne ni ratiro. Gin mon ma wigi ng'ich, gifuwo. Koro kapo nono ni ginyalo bedo piny mondo gipar ni gik ma giwacho kata gik ma gitimogo gin gik manyalo konyogi, onego gibed piny gipar ni to wa address each other nikech ang'o. Ineno? Ng'e ni wich ng'ich samoro nyalo miyo wang'i ok ti, wiyi ok ti, yani wiyi dinore koseke. Koro iparo gi pieri gi theri, wiyi ok ti. Yani wiyi diny ma ok ipar kata gimoro amora. Unasikia? Anyway, adhi duogo adhi loso gi dho. Sahii nataka kuongea kwa Kizungu kwa sababu I'm going to talk about the problem with all these conversations from a psychological point of view. First of all, all of these women are struggling with trauma. All of them. And I'm going to explain to you the reason why Nyako is constantly talking about kuma na kutombwa na kudinywa is because most of the times, and those of you who studied psychology, you can see that when somebody constantly talks about something, they are projecting something that they need. Mtu kila siku akianza kuongea, oh, unahitaji mboro, uko na nyege, huyo ni mtu ambaye hajawahi kutombwa vizuri. Huyo ni mtu mwenye anatamani kutombwa.
All the time. I'm telling you, women that have good sex and are loved properly don't talk about mboro, nyege na kutombwa. They don't. I'm telling you, you don't need to. Because usually, why do you need to? Because you are not needy. You don't. You are not projecting nothing because you are satisfied. You are doing okay. So every time umepata mwanamke akiambia hata mwanamke mwenzake ako na nyege, ama mwanamke mwenye kila siku akiongea anaongeleanga kutombwa, kudinywa, ama mtu kutombwa na kudinywa, yani ako na ile njaa ya kutombwa na kudinywa. That is what usually happens because you're projecting something that you are lacking. It's an insecurity that is coming because of what you have. Unasikia? You lack what you... Ebu toa huyo mwenye anakuja kutafuta hapa kazi. Tunaongea hapa vitu zingine alafu mtu anakuja kutafuta kazi hapa. Ebu mtoe, mblock. Toka hapa. Atoke kabisa because ataharibu my school of thought. Staki, because I always read my comment section and I don't want to be distracted. Ebu mtoe kabisa. Tunaongea vitu zenye tunaongea na mtu anakuja hapa kutafuta kazi. Leo hakuna kutafuta kazi kwa hii platform sahi. Sahi tunaongea vitu ambazo zina affect wanawake. Tunaelewana? And I want to say this very clear. Both Nyako and Akothee wote walikuwa wanawake ambao wametuambia stori zao hapa kwa TikTok na hapa kwa Facebook. They have talked about their history and you know their history ni ile ya umalaya. Walikuwa wanafanya umalaya. Ni wanawake ambao walikuwa wanafanya kazi ya kutega Mombasa, wote wawili. Comment section mtanisaidia pali nimedanganya, mnani correct, kwa sababu wote walikuwa wamekuja hapa they used their bodies for consumerism. And I'm gonna go back to English because I think that's when maybe people will understand. Dear TikTok, this live is about violence against women. Please protect this life. Both of these women used their bodies for consumerism, which means that they exposed their bodies and put a price tag on their bodies in the faces of men. And what usually happens to women when they use their bodies for consumerism, number one, women get abused by men when they are using their bodies for consumerism. That's the number one thing you need to understand. Men are not respecters of women that use their bodies for consumerism. And in a country like Kenya, where we don't have laws that protect sex workers, it is brutal. Hao wanawake wote wamekipitia kwa mikono ya wanaume, kwa sababu ni unajua, ukitega pale Kenya, mwanaume akikuchukua, if you come out alive, unaomba Mungu wako, ni kibahati tu. Ukitoka alive pale Sabina Joy ama utoke pale Koinange alive, ukishaokotwa na mtu na uamke asubuhi upate kama bado kuma yako iko tu sawa, iko bado iko pale, ndio itakuwa na majeraha, lakini iko pale tu, bado uko nayo and you are still breathing, unaomba tu Mungu. Thank you so much, Paulina. Mambo. So a lot of abuse happens to women that use their bodies for consumerism. Hapo hivyo kwa kutega ndio unapata mwanamke ameleweshwa, amewekewa michele, amefanyiwa maajabu, akaingiziwa mpaka machupa kwa matako. These are things that happen in Kenya. Kwa hiyo tusijifanye na wacheni niwaambie, hakunanga kitu kama kuzoea kutega. There is no woman in this world that is okay with abuse. Hakunanga. Hakuna kuzoea kukuwa abused. Hakuna. Ni vile hauna option. Unasikia? So these two women, the reason why matusi yao inafikianga kwa Kuma na Mboro ni kwa sababu ya historia yao ya kutega na kukua na wanaume. And I'm just explaining to you why they still gonna go back and forth. And that is the competition between them. Because both of them were at a place where they were using their bodies for consumerism, but one person aliomoka. Mnanielewa? Because wote wali classmate wako mwenye mlikuwa mna score na yeye 50%. Alafu all of a sudden mkifanya the last exam anapata 90%. Lazima utakuwa na wivu. Lazima utakuwa na machungu kwa sababu mmekuwa kwa level moja. Unasikia? Kama mlikuwa watu mnatega nyinyi wote pale hivyo mkitafuta wazungu, mkitafuta, because Kuomoka na kutega inalingana na vitu zingine. Kuna ule mwenye atapeleka nini kwenda kuomoka, anaenda kutumia mwili yake kutega, alafu anafanikiwa, anapata mzungu ambaye atamfanikisha afanye nini, akuwe successful one way or another. But kuna ile wewe unatega lakini unapata watu useless. So hawa wanawake wawili, hiyo ndio shida iko kati yao. Yaani the common denominator ilikuwa ni umalaya, lakini mmoja aliomoka na mwingine hakuomoka. Hiyo ndo competition na wivu yenye iko hapo. Wacheni niwaelezee, sababu kuna watu wenye hawajui. Sawa. So the reason why they are bickering like age mates is because one thing brought them together na wakaji, yani tega. Sawa sawa. They are peers kwa kutega na wanajuana, kwa sababu unasikia huko Mombasa walikuwa wanajuana na mamienendo zao, lakini mamienendo zao za kujuana zote ni kwa kutega. But mmoja alibahatika akapata mmoja akaomoka. Mnanielewa? Yani mon gi te ne chodo to nitiere ng'ato manochodo to konyore i chode ka owuok maber, yani chode nokonye, uso ther nokonye, okonyore, oyudo ng'ato momiye pesa. Thank you, Joy. Yani mmoja aliomoka na huyo mwenye aliomoka sasa amekuwa shida kwa huyu mwenye hakuomoka. Tumeelewana? Yes, and it is a normal reaction, guys. Umesikia? And what am I saying in short? Shida yenye iko hapa ni nini? Ni uwivu. Tumeelewana? Wivu ndio inaua hao watu wawili, ni uwivu, because let me tell you, today if NYAKO was given an opportunity to live like Akothee, she would take it. Wacheni tuseme tu kweli jameni. I'm just saying the truth because I know that truth will make people be upset with me. If NYAKO was given an opportunity to live like Akothee today, she would take it 100%. And yeye pia anatamani swimming pool, anatamani maisha ya Akothee yenye Akothee ako nayo. Nani atamani? Ebu muniambie hapo comment section, how many of you don't wish for the life that Akothee has? Hata kama ana fake the life. Let's be honest here. Don't you want a swimming pool in your home? Ebu mniambie comment section. Don't you want a swimming pool that yenye ako nayo? Don't you want to be flying from one country to another? Let us not pretend. That is something that most of us wish for. Unasikia? So a lot of us just want to pretend that, oh, atio, ndio. And I'm going to talk about all these women. Unasikia? Akothee is successful, but she is not rich. Let's be honest. Because a person that is rich does not constantly come on TikTok or Facebook to tell you they're rich. People who are rich don't announce themselves. Mtu mwenye yako rich, yani vile umemuona tu hata akifungua live, already ushajua pesa iko hapo. Mtu mwenye ako rich hakujangi kusema I am rich, niko na pesa, ninaendelea sana, nimeomoka, niko juu. Guys, let us not lie to each other. The pesa ok tim ga, the pesa ok tim, yani pesa ok tim ga kelele no. En gi gike moloso mamage, lakini pesa ma wanya wacho ni pesa ma kama ma koro ni okano kamoro ma to Akothee onge go. Wawachura wacha adier. Inen. So the thing is, I think she is from a place where she went through a lot and she is at a place where now she can show people that she is now the OG, ako pale juu, because unajua mtu akipitia mengi alafu aomoke, is the fact that she, and this happened because of her history na familia yake. Sababu ukiangalia familia ya kina Akothee ni watu ambao wamevalue marriage na masomo. Ndio maana Akothee alirudi shule. Akothee alirudi shule kwa sababu dada yake Sebi alisoma, Akawa na madegree before yeye na akawa kind of the favorite ya familia. Na saa ingine wacheni tuongee hii. Shida zenye unaona Akothee alikuwa nazo na dadake, most of them zilifanyika kwa sababu ya wazazi wao. Wazazi kama hawajasimama kidete na wakawacha story ya kufavor one child over another, nyumba inasambaratikanga. Sometimes families and parents, they take a big role in sibling rivalry. Wacheni niwaambie, because ile issue yenye ilifanyikanga kati ya Akothee na Cebbie ilifanyika kwa sababu wazazi did not take their role and to stop it before ilipuke. Kwa sababu huyu Akothee alikuwa anaonwa kama malaya na wazazi wake, pesa zake ndio zilikuwa zinachukuliwa, lakini yeye kama binadamu hakuheshimika, alikuwa anaonwa kama malaya. Yule dada yake ndiye alikuwa anaonekana kama the role model ambaye amesoma, ambaye ni mzuri na ni wife material, atapata mwanaume mzuri. Unasikia? Ndio maana sisi kimila ile wakati alikuwa amesema eti anataka kufanya harusi na kila kitu, wazazi waliprioritize Cebbie, akafanya mipango ya traditional marriage before Akothee. Mnanisikia? Na hiyo sio normal kwa Wajaluo. Kwa Wajaluo yule msichana mkubwa ndio anapangiwa harusi na mikakati inafanywa kwanza kabla msichana wawili wa pili. Unasikia? So kwa sababu wazazi walikuwa wanachukia huyu msichana kwa sababu alikuwa ameoleka alafu akawacha marriage, wale ile gogo, yani majina alikuwa ametajwa majina kwa sababu alienda akaoleka akashindwa na ndoa akatoka kwa ndoa na watoto, alafu tena akarudi huku mikono mtupu, masomo pia hana. Sasa ni kama alikuwa mzigo. Ndio ilibidi msichana wa watu waondoke aende pale nje akatege asaidie watoto wake. So she was not accepted back home and loved back home and protected back home. She was looked at na ile jicho la kumanina. Failure. That is what happened to Akothee. It is trauma. The rejection at home changes your life and your trajectory of your life. And even in the choices that you make when it comes to men. Because she was supposed to be a wife material and a household woman that protected her marriage. Unasikia? So she was seen as a failure. She did not go to school properly, number one. Number two, alishindwa kukaa kwa marriage yake. Unaelewa? Alafu number three, akaenda kufanya umalaya Mombasa, kwa hivyo ni malaya. Tunaelewana? Na shida ni wazazi lazima tu watachukua tu hiyo pesa ya huyo malaya hata kama hamuheshimu. Hiyo ndio shida ya wazazi wetu. Hiyo pesa yako ni ya umalaya, lakini wataichukua. Hiyo umalaya yako itajenga nyumba ya mzazi wako, lakini bado hawatakuheshimu. That is what is happening in a lot of households. Let us be honest. Siku hizi ndio watu wamechange. Watu walikuwa na prefer ule msichana mwenye amesoma, ameenda akafanya degree, anaheshimika kushinda yule mwenye ameenda kutega. Yes, msichana mwenye ametega, mwenye ni malaya pale Mombasa, akileta hata chochote ama akimwaga mawe, mama anajengewa nyumba, na ule mwingine alete mabati ama alete hata simiti mbili, ile simiti mbili itaheshimika sana kushinda huyu mwenye ameleta kila kitu ya nyumba. That is something that used to happen because women were looked down upon ikifika kwa hiyo story ya umalaya, especially huko nyuma, ile enzi ya nyuma, unasikia? Na kwa sababu ya hiyo ndio ilileta ile friction kati ya Akothee na dada yake. Na sasa wacheni niwaletee story ya Omosh pali ilitokea, sasa muelewe. And in as much as Akothee may not accept it, Omosh was just an actor that she paid. Omosh was never her lover. Omosh was an actor that was paid to come on time when Cebbie had come out to say that she was in a relationship with Steve. Yes. When Cebbie was very serious about the lawyer, Akothee, because of the rivalry that is between her and Cebbie, Omosh came into the picture. Yes. Hivyo ndo vile ilifanyika. Nawaambia hapa. Omosh was a paid lover, nimewaambia. So he was a paid actor, and that is why hujawahi kusikia his side of the story. That is why he disappeared from the internet. Unasikia?
Hayuko, huwezi kumpata. Yes, he was paid. He can, hawezi kuongea, huwezi mpata. Hata ukipata Omosh sahii umuulize Akothee ni vipi, he will never talk. Unasikia? So ujue hivyo ndo vile ilikuwa. So yeye aliletwa kwa sababu ya ile rivalry kati yake na dada yake. So alikuja pale, hata ukimwangalia kwa hiyo harusi, go look at that wedding, you'll see. Even where was his family? Wapi familia yake? Wapi familia ya Omosh? I'm telling you, hakuna familia pale. Hata in a normal setting lazima upate hata mtu mmoja, hata kama watu wote walikufa kwa boma ya kina Omosh, hakuna hata mtu mmoja mwenye alikuwa anakuja. So hiyo ililetwa to overshadow Cebbie Koks traditional marriage and wedding. That is what happened because nani Akothee was in a competition with her sister. So she brought this thing and the idea of a wedding to overshadow the sister, and overshadow she did. That is what she did. Umeelewa? So hivyo ndo vile ilifanyika, ndio maana mpaka saa hii huwezi kuona Omosh popote. Endeni mwangalie ni mzungu yupi saa hizi hauwezi kumpata ati huyu ni ndugu yangu ama I worked with this person or I went to high school with this person or I grew up with this person. Onge ng'ama osebiro mowacho. Let us be honest. Unasema unaweza pata mwanaume mwenye hakuna mtu mwenye anamjua in the whole world. I'm just asking you people, let's be reasonable. Can you find a man that nobody else knows in the whole world but you? Wewe peke yako as the wife. Nimewaambia huyo alikuwa mzungu wa Temu, asekono hakuna na ali Omosh mwenyewe alienda rivalry, walikuwa wanatusiana, tulijua, tuliona hapa. And when they sibling rivalry, it goes notches higher. Hataki hata kulala hata na bwana yako, mpaka aende akatafute hata mwanaume ndio ujue ako na mwanaume. Hamjaiona vitu kama hizo? So that is what happened in that scenario. So she always wants in her home. Unamwangalia, she likes to host. She has every characteristic of a wife material. The only problem is that she has never ever found a person mwenye anaweza ni ule wale wanawake traditional wali believe in being married. Unasikia? In as much as she keeps on saying that she can marry five women, five men and leave them. No, she does not leave them by choice. She leaves them because whatever relationship ako nao na it is not ile aliachana hata na huyu mwingine, huyo Nelly wake. If you look at the relationship ya Akothee na huyu Nelly Oaks, Akothee is the one that is constantly telling us how good Nelly Oaks is. 24/7 praising this man. There is a problem with that. Unaona, wezi kweti we ni mwanamke na wewe ndio 24/7 you are praising a man 24/7. It's weird. There's got to be a balance. When there is no balance, it means that you are needy. Nelly naye amechangana. Hapana, Nelly ana ni kichwa pomblo.
Ushaona wale wanaume wenye ni kichwa pomblo ama mjui? Yani hujui, ajui kama tunafaa kuenda east or west. Unasikia akili yake ni kama macho kengeza. Haelewi what he wants, then he does not know how to say no to Akothee. I'm telling you, there are some wanaume wako hivyo. Most of the time wanakuanga wale ma first lover. Hata we sahi mnao comment hapo, nawaambia ukipatana na first boyfriend yako ni kichwa pomblo tu. Bado atakuwa tu na wewe. There is something about a person that you first connect with that makes you attached to them and it's difficult for you to leave them. Mnaanza kufanya vitu za kijinga jinga, mnakuwa kama wapumbavu. I'm not lying to you. That is what is happening to Nelly Oaks. So yeye hajui kama unajua, ushaona wale saa ile mtoto amekazwa, hajui kama akienda kwa choo ataenda kukojoa ama ataenda kupupu. Ushaenda kwa choo na unasikia ni kama unaenda kunyamba, lakini ukienda kunyamba mavi ndio inatoka. That is the situation. Hayuko sure, amekazwa ndio, lakini hako sure akiingia kwa choo kama atatoa mavi ama atanyamba. So that's the situation yenye iko na yeye, unaelewa? So Nelly Oaks ni nini? Tunaitanga kwa Wajaluo dichuo mayamo kaomoke, ineno raura sort of, ineno wiye ng'ich matin oran yamo kaomoke mon noringo weye e chiro ka koth biro. So ajui what he wants. I'm telling you, because a man that knows what he wants makes it very clear and then he makes his decision known so that you don't cling on to them. Hata kama utalia, utalia tu, lakini ye ameshaondoka na ameenda, ameshakwambia how he feels na ashakwambia this is my decision. But dichuo ma sama tin ni sama in gi shida eka koro kore oyawore ni mondo idhi nindo ewi kore. Hapana, mano raura. Akweri nono yaye. To dichuo ma raura kisechako nyamorigo to onge gima ber madhi e nyimi nikech en dichuo ma ja yes 24/7. Baby kawuono inyama, baby kawuono itedo na chae, baby kawuono en nang'o, babe. And then the problem is when you have a dichuo like that, that man will also be taking money from you. That's what usually happens. Mehe utugo ne chuo joluo. Bo wuondre kanyo nora singwa to kara pesa ni bende ochamoga. Itugo. I'm telling you. So he's just there. You both are needy and desperate, but there's one that is tapping from the other. That is what usually happens. Wanacheza wanaume wenye wanajifanyanga ati ni mazuzu, wanajua sana kutumia wanawake. I'm telling you, like now, at the end of the day, amekuwa kwa space ya Akothee, ame waste her time. He's not gonna marry her. He's not making a commitment, but she's spending money, sitting time with her, creating content with this idiot, and there's nothing coming out of it. Useless. Ere. Donganyisi. Mano raura. Onge gima konye godo. So as women, what usually happens is that you will meet this kind of men when you have low self-esteem. When you have some kind of trauma behind you that does not allow you to be at a place where you make this. Akitoa mtu, nani amepanda guest yangu? Toa, toa haraka. Sitaki mtu kwa guest. Can you please remove the people climbing my guest? I don't want people on my guest. Unaona? So kama hauna nini confidence about what you want also as a woman, you are going to be meeting takataka men. I've told you. And that is where Akothee is. And this is all from a place of trauma. And I'm hoping and praying that Akothee finds healing. Akothee needs therapy. Akothee needs to find people who can tell her the truth. Unasikia? Anahitaji watu watamwambia Akothee, please, your childhood was difficult. It is okay. Stop fighting these ghosts. You can exist in your own space as a person. You don't need to please anybody. You don't need to validate anything to anyone. Guys, let us not lie. Akothee is already successful. This is a woman that has managed to beat the stereotypes about Umalaya. She beat that stereotype. She's become a celebrity. She's become an influencer. She has married more than 10 men and left them. She has raised her children single-handedly and they are successful. Guys, success na Wamalaya. How many? This is a woman that is changing the trajectory of history, bwana. Let us be honest here. So she has not been kind to herself. Yeye mwenyewe kama Akothee. She does not even see her own achievements. Haoni achievements zake.
She does not see herself in a mirror of success. The epitome of success is having a man. And that is where the shame is. That is where the shame is. These women are struggling with the idea that a woman is incomplete unless with a man. How I hate and I loathe patriarchy. How I hate misogyny. Because this is what we are taught when we are little girls. You are taught your role as a woman is to bring forth and continue the lineage and legacy of a man. Become a wife material, cook in the home, take care of children. That is what success is in the normal setting. But success comes in many ways. Even the fact that you can raise your children, have your children be, yani watoto wako wakupende, unaamkanga nao asubuhi na wako na wewe na wanakupenda. That is already success. Because there are so many women who cannot even be with their children. Watoto wametoka, wamewaacha. So I think Akothee needs to be kind to herself. She's very unkind to herself. She just needs to think about herself and take care of herself as an individual, because if she does not take care of that trauma, the ghost of isolation will follow Akothee forever. She needs to know that she's enough and she's okay the way she is. And she needs to find a person that loves her for who she is, and that's it. And Akothee needs to understand that true wealth does not need an introduction. If you are rich, you don't need to come and tell people you are rich. Your wealth will introduce itself. That is what I can tell her. Because all this obsession and this, and again, the reason why I'm saying she needs mental help is because Akothee is a super attention seeker. She would make up stories. She would come with all these things about her being sick and all that. She wants people to always constantly feel sorry for her. It's from a place of neediness. It's a place of insecurity. There is no confident woman that constantly seeks the attention of people on social media. No. That happens from a place of insecurity. And there is no confident woman. There is no woman that can call herself a mentor that associates with men like Nelly Oaks. Nimekwambia, when you are a woman mwenye unajitambua na uko independent na unajipenda, my friend, wanaume hawezi kukuchezea. Men bow down before you. Men bow down before independent women. Kama mjui, any woman that is independent is a threat to men. Men literally worship you. Men will play with women wenye hawako nini, wanakuona kama wewe ni kichwa pomla hapa atacheza na wewe. But when you make clear your boundaries, your desires, and who you are as a woman, there is no man that can play with you. In fact, you will attract men that want to build foundations with you, men who are going to help you practice hypergamy, men who are going to bring value to you, and not men that are going to be devaluing you, objectifying you, and dehumanizing you. That is what Akothee needs. Because at the end of the day, if you believe that men make you complete, it means that you already hate yourself as a woman. Women don't need men to be complete. Don't need men to be complete. Women, an addition, extra thing that we bring into our lives. They are not something that we need in our lives. We should be choosing to be with men, not dying to be with men. That is the issue that is now currently happening with Akothee. She is dying to be with a man. And that is why she's constantly telling you, oh, right now I'm dating another white man. And another thing, Akothee is completely sinking in the whitewashing thing. She believes Even Nyako is like that. I'm now talk about Akothee, I'll talk about Nyako. Akothee believes in being married to white men, dating white men. That is what she believes in because unajua bado wako na hiyo ukoloni mambo leo. Ukoloni imeingia kwa akili yake because ye mwenyewe anafeel ya kwamba wanaume weusi hawana pesa, hawezi wakamchunga, hawezi wakakuwa na yeye. That's the issue. A lot of people here think white men are saviors. They are not. You can get, they are very wealthy black men. Men that are wealthy, they are black, they are loving, they are respectful, and they can take care of you like crazy. But because they were exposed to a life where white men started giving them €100 kwa sababu ya umalaya, they know nothing different. When you have only been exposed to kuuza kuma ndio upate pesa na unaipata kwa watu weupe, wanaume weupe, utaanza kushtuka yani huwezi ukaanza kufunguka kwa hii side of the world where there are black men that watakupenda na wakupende mwili yako na wakupatie pesa bila kukutomba. A lot of women out here believe kupata pesa kwa mwanaume lazima akutombe. It doesn't work like that. No, it doesn't. That's why niliwaambianga mwanamke yote ambaye anafanya kutega, kama hatumii akili yake na anatumia kuma peke yake, ataumia. You will always get hurt. Always. So women need to practice hypergamy and it requires intellect. Very important. Turudi kwa Nyako because we are doing analysis. Now, nimesikia Nyako akitusi watoto wa Akothee. I think it is shameful. Nimesikia Nyako akisema watoto wa Akothee ni sura mbaya. I believe Akothee has gorgeous children. They are very beautiful. I also think Nyako has beautiful children too. And I think it is shameful that we are at a place where we cannot confront ourselves as grown women and we are dragging children into our fights. Unaona? You don't need to drag children into your fights. Unaelewa? Watoto wenye tunawaongelea ni watoto wakubwa. Nyako ako na watoto wakubwa, Akothee ako na children are able to see these things on TikTok. There is no need kama nyinyi ni wanawake wenye mnajitambua. Mujitusi tu kivyenu. Wacheni kuingiza watoto kwa matusi yenu bwana. Tuache hivyo because unajua nini? Mtoto ni mzuri kwa mzazi wake. Huwezi sema ati mtoto wa mtu ni mwugly. Hata we pia Nyako, mtoto wako anaweza kuwa ako ugly to some of us. You think that you have the most beautiful children, no? Omera mono nyuolo oko. Wanawake wamezaa hapa nje. La, unaweza pata kama hao watoto wako pia wako ugly in the eyes of other people. But I understand why Nyako was calling Akothee's children ugly. And I'm gonna tell you this because nafanya analysis. Nyako alikuwa anaita watoto wa Akothee ugly kwa sababu watoto wake wale wawili peke yake amezaa na wazungu ndio wako good looking. Yes. She does not believe that children wenye wameolewa, wamezaliwa na watu ambao ni weusi ni warembo. That is why she also has never been open about bringing her own daughter that is black to the public. She is open to bringing only the children that she has given birth to na wale watu weupe ndiye analetanga hapa kwa kamera, lakini yule mtoto wake mwenye ni mweusi alizaa na Mtogo, Nyako aletangi kwa kamera kwa sababu anaaibika na huyo mtoto wake. Unasikia? Unasikia? So apendi hiyo ndo shida yake. Yeye pia kuna hiyo ukoloni imemwingia kwa kichwa, ana believe eti watu weupe ni saviors. That's why she constantly talks about, "Oh, I live in Europe." Guys, you live in Europe, but you still come here to borrow people money to feed people in Kenya. If you are successful in Europe and you live in Europe and you're doing well in Europe, you don't do a mchango to feed street kids, my friend. Urudi kwa Wakenya kufanya hiyo pesa, kuchukua pesa. No. If you think Europe is good, you are supposed to utilize Europe, get money from Europeans, use that money from Europeans to feed Kenyans kama unajitambua. You don't come back to Wakenya. Unasikia? Uleti Wakenya. You don't do, no. Uko hii story ya watu kukuja kuambia watu, "Oh, I live in Europe. I live in America." No. If You live, mwingine huko nilimsikia akisema eti I have a British passport. Chekesha, uko na British passport lakini huwezi ukatumia hiyo passport kutafuta hela ufeed watoto kwa shule zako, bado unarudi kwa Wakenya. Unaona, unaibia Wakenya hapa mamilioni. I'm a British citizen. Chekesha, what for? Inasaidia nani? You can't say those things, bwana. Wacheni niwaambie, you cannot be proud and taking pride in white man's land yawa. Hiyo ni kukuwa na kichwa ndogo, kuwa na akili ndogo. These are places we are just passing. Your home is in Africa, whether you like it or not. That is where your identity is. That is who you are. That is where you're born. That is where your ancestors are. That is where your great grandfathers and everybody from your lineage. Pale. Ekuma biechiniti. Africa. That is where home is. But you can't come here and start telling people that I live in Europe. You live in Europe on government grants 24/7. That is not a life. There is nothing we are living up out here. Guys, I'm being honest with you. Hii maisha mnaona hapa ati watu wanaishi Marekani, sijui wameishi Europe. No, people are struggling. Ndio maana unaona hapa wamepanga magame na mamatches kila siku. Si ni watu wenye wako Europe na wako America ndio wanapiga tap tap kushinda mtu yoyote? Ama let us just be honest, let us be honest now. Si ni wanapiga hapa tap tap. Kwa nini? If you live a good life, you don't even need to come and tap tap here, my friend. All these people unaona hapa, they are struggling. The same as ya huyu Akothee. Yeye pia alikuwa anafanya umalaya, alikuja kutuambia, I'm not making this shit up. Nyakonde alikuwa anatuambia stori zake za umalaya, mpaka vile kwa sababu ya umalaya alikuwa anaenda anadinywa na mganga, mganga anamtengeneza ili apate wanaume. I'm not making these stories up. Those are things that she used to tell us. Yes, Miss Bella, thank you. So in the quest for living a good life na kupata wazungu, alikuwa anaenda mpaka kwa waganga kulala na waganga, unasikia, ndio apate. So feeling pain with Akothee. Alienda to those land, wakaenda kuchemshwa kwa mapipa huko Tanzania, na bado hakupata mzungu mwenye alimsaidia kuomoka. Akothee naye kama ni mganga alienda, maybe alienda kwa mganga huko nini inaitwaje huko Timbuktu, na akaomoka. So lazima wakuwe na competition because kama mko kwa soko nyinyi wote, hebu oneni kwa nini mnajifanya? Mama Anyango anauza sukuma na Mama Tieno anauza. Mama Tieno bado ako na sukuma yake. So unaona macho yenye anaangalianga nayo mama nani? That is what is happening between Akothee and Nyako. So Anyako hakuomoka vile Akothee aliomoka, though wote walikuwa wanauza kuma, lakini Nyako hakuomoka. Yeye alipata nini customers gushi duni, ndio alisaidika, akatumia akili yake akatoka akaenda Germany. But even in the process she still has struggled to be with men. Now the same thing is with Akothee. The only difference with Akothee is that Akothee at least found men wenye wako na hela kidogo, lakini huyu mwingine alikuwa anapata machokora, watu wenye wanashona viatu, vitu kama hizo, makobla. So wewe unapata mshonaji viatu, huyu mwingine anapata ambassador. Tunaelewana? So hiyo ndo shida yenye ilifanyika hapo. So when all these difficulties came about, huyu mwingine akaanza kukuwa na uchuki build up. Why is it that mimi ninapata mtu mwenye anashona viatu na huyu anapata ambassador? Guys, let me fix my light. Na fix ring light. Koma. Aha.
So ngoje. So huyu mwingine to en ang'o gi stima gi? Ma wach matek manade. Aya. So unajua it is normal. Huyu mwingine alikuwa ana struggle. Anaona sasa yeah, huyu apati huyu na tuko uchungu, lazima akuwe na hiyo uchungu. That is what is happening between Akothee and Nyako. Wivu. That is why ana-attack watoto wake. Unasikia? Because look, Akothee's children are successful. They've gone to school. Nyako watoto wake wako kwa university gani? Let's be honest guys. Unajua, na mimi ni analyst, nicharaze tu. Na ukienda kunicharaza, ukumbuke mtoto wangu ako Harvard na huyo mwingine ako University of Pennsylvania. Sawa, ukitaka kunicharaza na watoto ukumbuke hiyo. Naweka hizo boxes. So hapo kwa watoto naye, mimi naye Makia, beautiful kids and brilliant. Sawa sawa. In the next maybe 6 years, I will be having a doctor and another one a psychiatrist. And I'm very proud because at the end of the day, as a mother, the greatest gift you can give to your children is tools and skills for life that they can use when you're gone. That is the greatest tool. Kama nilikuwa malaya, sitataka mtoto wangu akuwe malaya. Kama nilikuwa malaya, nitataka mtoto wangu akuwe na zile tools ambazo sikukuwa nazo. Mimi, when my mom died, I learned to go through what I went through. That is why I am constantly planning and making sure every dime I make goes towards my children and their school. Because education is a liberator. Education is an empowerer. Education is a tool that nobody can take away from your child. That is what I did not get, and I did not get it on time when my mama passed away. So I'm making sure that I'm equipping my children with the tools and the skills for life to navigate this society we have today. So that when I am gone tomorrow, my children do not have to become desperate. Sitaki mtoto wangu kama siko akuje kunyonga na King Master ama Big Daddy kwa TikTok. Sitaki kusikia ati mtoto wangu amekosa kitu ya kukula, ameenda kupangisha laini pale Sabina Joy. No. Wacha aende huko juu anataka, lakini si eti anaenda kutafuta unga Sabina Joy. No, I wouldn't want that. Mimi mwenyewe nilijaribu kutega nikashindwa. Si nilikuwa mweusi tititi, nilishawaambia vile mamangu alikufa. I was dark like a berry. Nikaenda kutega huko. Wanaume walikuwa wanachukua wanawake light skinned wote. Mi nilikuwa nabaki hapo na watchman. Mpaka watchman ananiambia inakaa madam, leo mi ndio nitaenda na wewe. All the light skinned women walikuwa wanachukuliwa, mi nilikuwa nabaki. Unasikia? So these things I'm talking about, I'm talking about things I have experienced and I know. When I'm talking to women and I talk about consumerism and using your bodies for consumerism, hizi ni vitu ninaelewa, si eti naongea kitu sijui. Sawa sawa. So what happened with huyu anaanza, na nilikuwa nawaambia hapa shida yenye nani ako nayo, huyu Nyako ako nayo ni ako na machungu kwa sababu she did not succeed where another person succeeded. Lakini kwa hii dunia tunafaa kuelewa vidole havitoshani. Si mnaona hizi vidole? They are not the same. What is mine is mine. What is yours is yours. Unaona? Si niliwaambianga hata hii kuolewa inakuanga kitu ya kutisha sana. Kila mtu atapata mwanaume. Niko na classmate anaitwa Redemptor. Anapandishwanga majet hapa. Ui, nimeita jina yake. Ui, ya wasetani. Hiyo sio jina yake. Alikuanga sura Jodala Gikende. Ema nyalo tolerate. Na imagine alipata bwana mpaka akatu invite kwa wedding. Akatuita mpaka kwa wedding, tunaenda kwa harusi yake. Na yani ungemuona, ushaona ule mwenye hata si unajua sele mwalimu wa maths anakuambia ukae kando yake. Unakaa tu because you have no choice. But she was very scary, difficult to look at. Unaona? But she found someone. She's happy.
Unaona? So at the end of the day, bahati ya mwenyewe ya mwenzio usilalie mlango wazi. That is the issue yenye iko kati ya Nyako na Akothee. Nyako really wishes she had the life that Akothee had. I'm telling you. And it's hard. Na sahii pali Nyako amefika ni ngumu kufika hiyo life kupata, because unajua age is catching up. Age is catching up and it's hard to make up for what is already lost. Unaona? Sahii hata mimi nikisema nirudi kutega, ni ngumu kutega sahii kama mimi na miaka yangu hii. Ni hard. Sikudanganyi, cause kuna vitu siwezi fanya. Nasikia siku hizi watu wanafanya vitu za ajabu ajabu. I can't. So when you don't achieve some things in life, you start regretting, you start being upset with people around you who are on the same settings and they have achieved those things. Hiyo ndio shida yenye iko kati ya Akothee na Nyako. And to be honest, the idea of Nyako kutusi nani Akothee kutusi kinembe ya Nyako, Akothee, that is cheap, that is low, you don't need to do that. At the end of the day, nyinyi wote mlikuwa mnateganga. There's no need for you to tusi mtu ati kinembe yake. Ukitaka kuface mtu, mface tu with facts, but don't bring her kinembe, because hata wewe Akothee, there was a time matako yako ilikuwa mweusi mbaya chafu kabisa, ilikuwa imetolewa pale hivyo, watu walicapture na video vile ulikuwa umeenda kudance ukacheza huko kwa platform ingine. And you would not like for people to come back and talk about that, unaona? Cause hapo hivyo tukiangalia hiyo video penye matako yako ilionekana ilikuwa very dirty, hata you are wearing a very dirty underwear. To be honest guys, si mliona hiyo kitu? Suruali yake ilikuwa chafu, haikukuwa safi, it looked really bad and very embarrassing. Unaona? Aliyotuonesha hizo nini yake hiyo vile alikuwa ameenda akakaa suruali ya white chafu. It was very dirty that panty. Sijui kama mnakumbuka hiyo kitu. It was really embarrassing. Na aliweka hapo na alafu unajua akaanza kujifanya eti ako confident. No, hakuna confidence. Si after 2 days mliona akikuja kuwapostia eti ako na depression because she couldn't take it. People bullied her. Na hiyo suruali yake yenye ilikuwa chafu because she couldn't take it. Ilirudi, akarudi akaanza kusema ako na nini? Ako na depression. Guys, because she had to protect herself. Alikuja akatupostia hapo long paragraph and get depression na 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 na, people don't understand, just to protect herself. Unasikia? Because she's in these streets, she knows what to do so that people can play victim and feel bad about her. And I wanted to say something else, guys. Akothee has the right to talk about her ex. Just like today, if I choose to talk about that ex of mine mwenye aliniwacha na short ya green pale Kisumu, naweza kumuongelelea. Unasikia? That was my ex. I can talk about my ex. I can talk about the father of my children. I have the right to do so. Why does that bother nani? Nyako? Mi naweza kuwa bothered mtu akiongelelea ex wangu kama ye pia alimdinya na mi namdinya. Yes. Why would you be worried? It's none of your business. Guys, not your monkey, not your circus. Don't get involved in it. Guys, why can't we just learn to fight? Yani tupige vita vizuri na mtu mwenye tunapiga naye vita. Ni nini, kwa nini tunaingia sijui nini nini? Unaona eh? Huo mwanaume aliniacha na Jabondo, aliniacha na short ya green kwa stage Kisumu. Guys, I've never cried for a man like that. It was crazy. So if the day when I find the courage to address that man, I will do it. I have a right to. He was my ex. Unaona, I can address him anytime I want because he left me and I cried and I didn't like it. I didn't like what he did to me. Unasikia? Na nilikuwa nimejivaa vizuri, nilikuwa na raba za ngoma na short ya green mzuri sana na top ya black. It was a painful nini departure. That man left me. I didn't like it. It's something I still talk about. I think about from time to time. When I'm bored and there's nothing to think about, I can think about what he did to me. Na nitamfungulia live by the siku moja. Juu najua ako hapa TikTok. So Akothee kuongelelea Jared, kusema Jared alikuja na mkono tupu kwa harusi, that's okay. She is the mother of that child. She has a right to vent. Sioni kitu mbaya. Like, alafu the way Nyako was like, ai, ati kwa nini unakuja kuaddress mtu mwenye anakudinya guys? So watu wakitudinya tusiwa address. Kwani mmevali hii kudinyana aje? Eh?
Mbona mnavalue kudinyana hivi, guys? Hii kitu tu ya dakika 10 na inaisha. Why do you people value it so much? I think that's why men have no respect for you guys. Kudinyana ni kitu yenye tunafaa kunormalize as women. Imagine if we can normalize kudinyana, we will be very okay. We put it like such a sacred thing, such an important thing yenye mpaka ndio maana wanaume wanatudharau because sisi ndio tuna value kudinyana. Wanaume don't value kudinyana. Ndio maana mwanaume anaweza dinya kipofu, anaweza dinya mtu mwenye asikii zuzu, anaweza dinya chongo, anaweza dinya kuku, anaweza dinya ng'ombe, anaweza dinya mtoto mdogo, anaweza dinya anything because they have no respect for that thing. Lakini nyinyi mko zile za ati, oh, ati mwanaume mwenye amekudinya, kwa hivyo kodinya itang'o? Kwani dichuo mong'othi timo ang'owa madang' ng'ato tierie ni ng'ama ong'othi ok inyal address? Ng'ama ong'otha address anytime. Kwani otimo nang'o mok anyal address? Ng'ama ong'othi donge mi address koso un address ga jomagi? You need to address ng'ama ong'othi no emi address nikech onge gima ng'othruok timoni. Gino en gima ng'ato timo to rumo. Ing'othi dichiel to wach orumo. You don't think about it. Kwani ng'othruok iketo ga record? Un ga gi register mar ng'othruok muketo ne ji ni ayi ni ng'ama ong'othi ok inyal ni ng'ama onyami. Nonsense. That is backward thinking. Omera ii ng'ama ong'othi nyaka i address. Kochopo ni nyaka i address, address properly. You need to. Kwani dong' en ng'ama ing'erigo? Ang'o mubuok ne ni koro ok inyal address? Dhiuru kucho. Mine ma joluo nyaka uyaw wiu. Wach mar keto chuo mbele ma koro ok unyal kata paro pachu ni un wuoyi ok uthink. You don't prioritize yourself. Uketo chuo mbele gi wach ng'othruok mbele. Kwani in nochwe theri ne ng'othruok? It's not an achievement. It's a normal biological process. Ineno? Nilishawaambia hata ukitaka kukua na kuja ukikuwa na mwanaume, don't overreact, my friend. Don't do that to yourself. Why are you doing that? Gonyami chalo ng'ama wiye diny, chalo ng'ama emomiyo chuogo chayou. Kech koparo kaka iywagori ne, ochayi ma gokinyi kochiew to omiyi 100 breakfast. That is it. I've told you, if you want to ever be powerful, never show a man that he's doing too much for you. Bed nyako ma ka dichuo ong'odho tiling' thi. Ichur ichur kata mit ni manade iriti idhi e cho titiekori ya gino bende mit tiwuoyo kendi e chunyi. E chu idhi mana e cho kuche miwuoyo iwacho ni yaw bende ng'ani odil koda omera. Kata yani iwuoyo kendi but ok inyal keto ni dichuo ng'eyo ni ihere malich ma isiko ne dichuo ni ati aki babe, lakini jana si ulikuwa on top. Vichwa pomblo on top mani never. Wenyiso ng'ato kamano ni ati oh Dan, jana I really felt like a woman, you made me complete. An anya Joyce kik yuda. My friend, a man can never complete me. Anyalo ling' kinyama ma iwinjo mana sound ma bas. Ok ago koko bok aywagi kik iyuda ok anyal. Usiko ywak ne chuo uchalo rourni. Ugo nduru uchalo jomichieno. Yawa, emomiyo ka gichiew gokinyi ging'e ni in desperate, you are needy. In needy. You are very needy. Because the whole night you are crying in his name and your mother's name and all your friends' names to come and help you. Nikech inyami, nyamruok tu. Ai, kwa nini mko hivyo? Ai, ure gik manono go. Don't prioritize sex in your life. Don't make it something that defines who you are. Sex Is something that you can get when you want with a need, and you can honor your body and your bodily desires when they come. That is it. But si ati kitu sasa asubuhi ukiamka mwanaume ameshatoka, mmemalizana na yeye, unamtext ati babe, last night was so good. Nyo, mjinga wewe. Sasa hiyo mwanaume hata hakujali. Ni kama Big Daddy, ulikuwa pale unapiga nduru anakurekod, anangoja kupatia watu chai kwa TikTok. And you are there all over the place. Unamtext, oh, babe, I hope I can see you again. Nonsense. What do you want to say again? Learn to be unavailable. I've told you, as women, that lack of yani be unavailable. A lot of women are struggling here because they are always available. Mwanaume akikutumia message kidogo tu, ushamtumia I'm free this weekend. Mwanaume akikuuliza chochote tu unamwambia wewe ndio utaomba ruhusa kazini, ukose kwenda kazini ndio utaombwe. Mjinga. Wewe ndio utaenda ununue grocery kwa nyumba yake umpikie, mjinga. Wewe ndio unasugua vibuyu, mjinga. Wewe ndio unapika chakula, mjinga. When does it become about you? And that is a daily life of women here. All of you, you do that to yourselves all the time. You don't prioritize yourself. Be unavailable. I've told you. Don't talk about this person constantly. Don't make him look like he's your savior. There is no man that can be your savior. You can only save yourself as a woman. You can only save yourself. Your biggest savior is yourself. You are your biggest savior. You are your biggest advocate. You are your biggest, like you're the person that needs to, you are the prize. You need to put yourself out there as the prize. But when you constantly devalue yourself, you constantly look down upon yourself, you see yourself as a person that huwezi ukapelekwa kwa hoteli kubwa ukule, huwezi ukaenda ukalala kwa lodging mzuri, unapelekwa kwa malodging yenye vitanda ni simiti, ati you are cutting costs. Huwezi ukapatiwa chochote because you are always watching out for the man's pocket, but you don't care about how he treats you, your welfare. You are always worried about this man spending money, but you are not worried about how he treats you. That's why you end up becoming desperate, most of you, because you don't value yourself. And that desperation then makes you needy, and then men start disrespecting you from that place. So you keep on wondering, kwa nini ule Diana Ross na mapengo yake ako tu sawa na anapata wanaume wazuri wanampatia pesa? It's because you are beautiful, but you're stupid. You are dumb. You're always available. You don't even value your body. You don't give it rest. You don't love your vagina. You constantly make it available in places where it is disrespected. Hata hii mwili yako kuna vile mwanaume anafaa kuiguza. Nyinyi mnapeleka mwili zenu kwa wanaume wenye hawana heshima kwa mwili ya wanawake, hawajui vile kuguza mwanamke. Hata akishika tu matiti yako peke yake unatoka huko kama zinawasha. Haoshi mikono, anakuingizia vidole na sukuma kwa kuma. Alikuwa amekula na hajanawa mkono. Ugali imekauka kwa mkono yake and he's fingering you. Because he does not respect you. He doesn't care about you. He doesn't treat your body with respect. Does not nurture your body. Does not protect your body. He doesn't care about you. And a lot of you have those experiences. That is why most of the time, a lot of women on this platform, when we are talking about sex, they keep on talking about rough side of sex because that is all you've experienced. My dear, when you experienced good loving and you are touched by a man properly in a way that your body is responding with respect, my friend, you will have some of the greatest experiences when it comes to intimacy. Yani, you will not need to talk about mjulus again. Wanawake wenye hawajawahi kutombwa vizuri ndio wanapiganga hapa kelele na stori ya mboro kila saa. Ukipata mwanaume anaheshimu mwili yako na anapenda mwili yako vile ulivyo, kwanza atalinda hiyo mwili, na mwili inalindwa na nini? Pesa.
Ana make sure uko na mafuta ya kupaka, ana make sure uko na chakula ya kukula, ana make sure uko na mahali pa kuishi. Hiyo ndio operation linda mwili ya mwanamke ambaye unampenda, na hizo zote ni kwa pesa. Because a man that loves you and cares for you and values what he's getting from you will want that thing kept and protected and looking good 24/7. But if you have a man that does not care about even kama umebrush meno yako, kama uko na toothpaste, nywele umetengeneza aje, my friend, you'll be in a very dark place. So all in all, what I wanted to say in conclusion is that this war is a war that stems from trauma. It is women that are struggling with their childhood traumas and all the things that they have passed through because they both use their bodies for consumerism. May they find healing. May they find people who mean well to them so that they can find the right path and start loving themselves. That is all I can wish for them. And please, you all have beautiful children. I've seen all of your children. Please respect your children. Keep your children out of these wars. Sawa sawa. You have wonderful children. At least if you respect the fact that you have brought them into this world, please don't bring them into your wars. And find healing for all of you. Nasikia. Jacqueline nilimsikia akiongelelea swimming pool ya Akothee. Mimi Jacqueline, I don't want to talk much about her because I think Jacqueline desires to have what Akothee has. Kuseme tu kweli. Hiyo swimming pool alikuwa anaitamani. Jacqueline anatamani hata pond tu ya samaki yenye iko na samaki tatu, omena tatu, anatamani ana. She doesn't have it. That is why she's attacking Akothee swimming pool. Yes, Akothee has more property than Jacqueline Ombewa. Let us be honest. She has invested. Her house is beautiful. You cannot compare Akothee's house to Jacqueline Ombewa's house. Ati alafu ako pale hivyo ana judge Akothee eti Akothee hajui kuvaa. Guys, I think that Akothee, yes, Akothee has a very poor sense of, might have a poor sense of fashion, but Jacqueline's sense of fashion is pathetic.